Nini ambacho unakiona cha kuvutia au interesting katika kipindi chote hiki cha hayo masaa?
Nadhani kwanza kuna, of course, leo Ijumaa tumesema ni siku ya kujibu maswali, kwa hiyo tutakuwa very brief. Cha kwanza cha msingi, mengi ambayo tumeyaongea jana amekuja kuthibitika. Umetaja listi hapo ya maeneo mengi ambayo Iran amekuwa anashambulia kwenye assets za Marekani, ikiwepo ile ya data center umeithibitisha hapo, lakini pia umeelezea maeneo ambayo pia Marekani ameshambulia huko, alafu kitu ambacho tumekuwa tunakisema kwa muda mrefu kwamba tunaishi katika kipindi cha anarchy. Kuna aina tofauti tofauti za kiuongozi. Tuko katika kipindi ambacho cha anarchy ambapo mwenye nguvu ndo mwenye kutengeneza sheria. Na jana pia aliuliza swali hili Henry akasema kwa nini kuna IAEA ambayo ndo Atomic Agency Organization ya ambayo watchdog ya UN isisimamie hii michakato, lakini Marekani ndo anaamua yupi awe na hii awe na mchakato wa nuclear for energy au not na vitu kama hivyo. Yupi ambaye ndo anaamua Cuba aekewe blockade au sio, hata kama ni kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa. Yupi ndo anaamua amchukue rais wa nchi gani au iweje, japo ni kinyume cha sheria za kimataifa. Yupi ambaye anaamua? Nadhani mmekutana na ripoti bilioni 13 za kutoka Venezuela kwenda Marekani kutokana na mauzo ya mafuta yao zimepotea, zijulikani ziko wapi na vitu vinginevyo. Tumeona kwamba kwenye nani Marco Rubio anataka ICC ivunjwe simply because inaenda kinyume na maslahi nayo. Ikumbukwe kwamba Marekani na Israeli sio memba wa ICC, lakini pia wanataka ivunjwe. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tuko katika kipindi ambacho mwenye nguvu ndo mwenye kutunga sheria, na actually huu mfumo hauko fair kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa umetengenezwa 1947, the victors waliokuwa washindi ndo walitunga sheria ambapo dunia nzima inaweza ikakubaliana, alafu moja katika nchi tano za dunia hii zikisema hapana, zikatoa kura ya veto, then that's it. Kwa hiyo ndo tuko katika mfumo huo. So sasa hivi tumeona kwamba japokuwa ni kinyume cha sheria za kimataifa kuchukua frozen assets bila kupitishwa, tumeona wamefanya the same thing kwa asset za Urusi over $300 billion ambazo waliziseize baada ya kuanza vita vya Ukraine na Urusi. Same thing hapa Marekani kaamka kasema kuanzia sasa hivi nitaanza kuchukua nani frozen assets za Iran kuzitumia kama ulivyotaka kusikia. Kwa hiyo ndo tupo katika zama ambazo hizo. Lakini pia umesema kitu kimoja cha muhimu ambacho nilikisema hapa, nikasema sioni round hii ikitoboa more than 2 weeks kwa sababu it's not sustainable kwa Marekani, and that's the truth. Sasa ukiangalia hapa kuna ripoti ambayo iko kwenye Al Jazeera English inasema former Pentagon official says US weapon stockpile could take 5 years to recover, kwamba itachukua takriban miaka 5 kwa Marekani kurudishia, sio kutengeneza mpya, kurudishia stockpile waliotumia, ghala, rasilimali ambazo wamezitumia katika hivi vita hapa kati 5 years, kwa sababu tulishaelezea batch moja ya THAAD inachukua 2 years. Kwa mwezi mmoja Patriot wanaweza kutengeneza 20, kwa mwezi mmoja wanaweza kutengeneza Tomahawks 15, na hizo ni baadhi, tuachilie hizo zingine. Kwa hiyo hicho, alafu mimi natoa observation moja kwamba Marekani na Iran wakiendelea kupigana kwa mfumo ambao wanaendelea kupigana, Marekani hawezi akashinda hivi vita. The only way it's either acheze, aongeze asset zake kwa ukubwa zaidi, kwa sababu so far na 3 aircraft carrier, na tunatakiwa tujue kitu kimoja. Utasikia Marekani ana aircraft 11, utasikia ana ndege zaidi ya 15,000, utasikia ana wanajeshi kadhaa, ana base kadhaa, lakini mnachotakiwa kujua ni sawasawa, unasikia tajiri ana bilioni 1. Sasa simply because ana utajiri wa bilioni 1 haimaanishi kwamba anaweza akaenda akanunua Lamborghini ya milioni 1, atafilisika. Katika ile bilioni 1 yake inabidi abakize kitu ambacho bado kinamwezesha yeye kuendelea na shughuli zake zingine. La sivyo akisema chukua utajiri wake wote ambao he's worth $1 billion aenda akanunua ile, atajikuta na gari alafu hana chochote. So ukija kwenye asset za kijeshi za Marekani, Japokuwa tumesema ana ndege, yeye ndo ana number one military, ana number one air force duniani, the US Air Force, ana number two Air Force duniani ambayo the US Navy, ana number one Navy duniani ikiwa na aircraft carrier 11 na carrier battle group, lakini haimaanishi anaweza akazitumia zote kwa wakati mmoja. Akifanya hivyo, ina maana itabidi ya withdraw. Kuna Pacific Fleet huko, kuna North Atlantic Fleet, itabidi azi withdraw kule kuzileta huku. Alafu kumbuka kuna another front ambayo imefunguliwa ambayo ni Houthi. Sasa akisema agawanyishe tena hizo assets, zingine zideal na Houthi, zingine zideal na Yemen, anazidi kujidhoofisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inabidi apool assets, na hiyo tumeona hata kwenye 45 Days War ilibidi achukue baadhi ya air defense system kutoka Japan, kina THAAD kutoka South Korea, zingine kutoka Europe, amezi withdraw kule, hizi azilete hapa. So simply because ana navy kubwa, simply because ana air force kubwa, simply because ana navy fleet kubwa, haimaanishi kwamba ni infinite, kwamba haziishi ili kuziweza kuongeza. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye vita, umetoka kuongelea hapo na Henry pia kagusia kwamba Iran amejipanga kwa hivi vita, na hivyo siku 14 zile ceasefire alikuwa anajipanga kwa sustained war. Na mimi nakumbuka kuna kipindi fulani wakati vita vimeanza anza, nadhani ule nani ya mwaka mmoja, Putin alitangaza kwamba wanajiandaa kwa vita vya miaka 3, na that was just one year. Sasa hivi ndo tunakuja kuona kwamba yale maandalizi yao ya miaka 3 yame pay off na wameweza kusustain miaka 3, kwa sababu bado kuna watu wanaamini ni Ukraine ndo wanapigana na Urusi bila kuelewa kwamba ni NATO nzima iko nyuma yake, Marekani na funding and everything ambazo ziko kule nyuma. So it's the same thing huku Iran amejipanga kwa prolonged war, na ndio maana sasa hivi Marekani ameishiwa military targets, anapiga civilian targets. Kwa hiyo ma assessment yangu ni kwamba hivi vita huenda ikawa another Vietnam kwa Marekani. Vietnam, Marekani zaidi ya wanajeshi zaidi ya 60,000 walikufa, wa Vietnam zaidi ya milioni 3 walikufa, na mwisho wa siku baada ya karibia miaka 8 na kutumia mbinu zote ikiwepo Operation Popeye ambayo walifanya weather modification ili maji yaka weather modification ni kwamba walicheza na mvua na kuicontrol mvua inyeshe, kuextend monsoon season ili maji yawe mengi, mafuriko yaingie kwenye yale mahandaki ambao walikuwa wanatumia wale wa Vietnam, wale Vietcong kule, lakini bado hawakufanikiwa. So this might be another possible. The only way is waongezeke nchi zingine zimsaidie, au waongeze asset zingine, au aamue ku withdraw, ambayo all those scenarios bado zimekaa vibaya kwa Marekani. Ataendelea kuomba hela, ataendelea kuomba misaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo as it stands, alafu kuna kitu kimekuwa kinaongelea sana, full scale war. Kwenye upande wa huu, what is full scale war? Mi nadhani tuko kwenye full scale war tayari, kwa sababu kwenye hivi vita full scale war so far havijajumuisha nani, ground troops. Ikiingia ground troops inakuwa another level, lakini so far mashambulizi it's almost as same as iliyokuwa pale, only this time kwamba nani, Israeli hayuko, yuko Marekani peke yake na anashambulia a lot of areas. Na kwa kumalizia, tumetoka kusema kwamba Marekani amepeleka proposal ya ceasefire, kwa sababu narudia tena, mimi huwa sirembi maneno, mtu atapokea atakavyopokea. Kuna watu ni timu Marekani bado wanaamini Marekani ndio ile ya Rambo ile na Arnold Schwarzenegger kule ambayo haigusiki ile, umeona, lakini games zimechange, vitu vimebadilika. Hivi vita Marekani ni vigumu sana kwake yeye, simuoni akitoboa na nani, Iran anasababisha madhara makubwa sana kwenye asset za Marekani around that area. Kwa hiyo na kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho tunatakiwa tuzingatie, na hivi ni vitu ambavyo watu tuna vibrush tu, ambayo huyu ni mtu wa muhimu sana ambaye kaongea haya maneno, ambaye ni nani, Russian Defense Minister amesema hivi, "Yes, we are saying true, tunasema kweli, Iran possesses an offensive missile system that the United States does not have. Kwamba tunasema ukweli, Iran ana mizinga, missiles zile, makombora ambayo Marekani hana. They are highly advanced missiles, ni makombora ambayo yameendelea sana, ni ya kisasa sana. They have not yet been used, hazijatumika bado. Iran has a stockpile of missiles. Iran ana hazina ya makombora capable of destroying the entire Middle East, yenye uwezo ya kuiangamiza Middle East nzima, not just Israel, sio Israeli peke yake. We call on the United States, tunaiambia Marekani and Israel na Israel, immediately stop the war, malizeni vita and declare the failure of the military operation against, na museme kwamba mumefaili, kwamba military operation yenu is a failure. Otherwise the losses and damage will surprise. That is all, kwamba madhara na hasara ambazo zitafuatia zitawa surprise wote. So far watu wengi bado wako surprise. Kadri siku zilivyokuwa naenda, Mrusi, Mwirani alikuwa anatoa missiles zake kwa awamu. Kwa hiyo bado ana missiles ambazo zipo zero, zero cap. Yani unajua watu hawajui how advanced missile industry ya Mwirani ipo. Kwanza ana missiles ambazo Marekani hana. Na ninasema hivi nikijua washabiki wa Marekani watamind. The nchi ambazo zimekuwa proven, zimethibitika kwamba zina hypersonic weapons. Ya kwanza ni Urusi, wana Zircon ambayo nani, lakini wana Dagger vile vile na wana Kinzhal ambazo zimetumika vitani. Namba mbili ni Mchina. Mchina naye ana hypersonic missile ambayo bado haijatumika, lakini iko operational, kwa maana ya kwamba ishaingizwa kwenye, haiko kwenye development stage. Watatu ambayo imethibitika na imetumika na tumeiona ni Muiran Fatah 2. Kwa hiyo hizo ndo nchi tatu ambazo Marekani anayo hapa hypersonic missile ambayo iko under development, ambayo inaendelea kutengenezwa na kujaribiwa, haijaingia kwenye operational stage, haijawa deployed. Alafu Muirani ana kitu ambacho kinaitwa quasi ballistic missile. Quasi ballistic missile ni teknolojia ambayo pia ni nchi chache sana ambazo zinazo, hazifiki hata 5, 6, 7 hivi. Ni ballistic trajectory yake inatoka hapa inapanda juu inashuka. Quasi ballistic missile ni missile ambayo ina uwezo wa kubadilika badilika, ambayo inaifanya iwe almost impossible. Ni nchi kadhaa tu duniani ambazo zimekuwa proven zina capability ya kudefense against hypersonic air system missiles ambazo ni Mrusi anayo S-500. Huyo ndo ambayo yuko proven, lakini Mchina pia kwa sababu anayo yeye, inaaminika kwamba pia since anayo hypersonic missile, anayo mzinga ambao unaweza ukatumika kufanya majaribio dhidi ya, kwa hiyo inaaminika anayo hiyo. Kwa hiyo lakini kuna hiyo MIRV, Multiple Independent Reentry Vehicle, lakini kuna MIRV ambayo ni multiple tunahitaji maneuverable reentry vehicle. Kwa hiyo yuko very advanced. Kuna zingine ambazo hajazitumia na he's playing his cards, wanasema to his body, kwamba ana karata zake ambazo zipo. So unless Marekani aje na kitu ambacho ni secret operation ambayo it's very unique, lakini wakiendelea as wanavyoendelea, ndo kama alivyosema Henry, tunaweza tukaishia kwenye stalemate au Marekani anaweza akahitaji kuondoka. Na namalizia kwa kauli yako uliyosema, Marekani kapeleka ombi la ceasefire, Muiran kakataa, haoni point ya kuweka ceasefire wakati anajua mtarudi kule kule. Kwa hiyo naomba tuishie hapo kwa sababu najua tuna session ya maswali, lakini yeah, naomba niishie hapo.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma Inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.